Vita ya maneno inaendelea baada ya Harmonize kuandika ujumbe. Sasa tunarudi nyuma kidogo. Ukiangalia katika baadhi ya posti, Sarah alikuwa ameandika the best is yet to come. Hii ni ujumbe ambao unatafakarisha sana, lakini ni vigumu sana kujua kama una maana zaidi kwa Konde Boy ama unamaanisha kitu chochote kwa mtu yoyote. Lakini ukija kusoma ujumbe ambao aliamka nao Sarah kwa siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 12, ni ule ujumbe ambao alipost caption pamoja na picha za vipimo vya vinasaba maarufu sana kama DNA. Sasa hivi vipimo hufanyika kujua kama kuna uhalisia kwa mtoto, yani kwa maana ya kwamba wazazi ambao wanahisi kama mtoto sio wao, basi huenda kupima pamoja na kujua kama kweli uhusiano upo. Hivi ni vipimo ambavyo vimepimwa kwenye maabara ambayo inapatikana katika nchi 12 barani Afrika ikiwemo Afrika Kusini. Tunafahamu kwamba hii ni maabara ambayo inaheshimika sana, lakini kwa picha ambazo zimepostiwa na Sarah zikiwa zinaonyesha vipimo vya maabara ya Lancet, na tafsiri yake ni vinakuja muda mchache baada ya Harmonize kuposti picha ya binti na akiandika caption ambayo pia ilionekana wazi kumwomba msamaha Sarah. Lakini Sarah inaonekana akiwa kama ana donge moyoni hivi, na akaandika, Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa mara mbili, wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative. Kwa maana ya kwamba vipimo vya DNA kuthibitisha kama mtoto ni wa kwake ama sio wa kwake havithibitishi, kwa maana ya kwamba sio vipimo chanya. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto aisee, hongera sana kwa adoption, yani kwa kuasili, yani kwa kuomba kibali cha kulea mtoto ambaye sio wako. Kama tunaelewana hivi, kama hatuelewani, maana ya adoption ni kwamba kuchukua hatua za kisheria, kuomba kulea mtoto ambaye sio wa kwako kidamu. Sasa hii caption watu wanaihusisha ama wadadisi wa mambo kwenye mitandao wanaihusisha na kitendo cha Harmonize kuandika ujumbe ambao ulikuwa unalenga moja kwa moja kuomba radhi kwa mtoto wake na Sarah kwa ujumla, baada ya kukaa kimya kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7. Lakini Sarah anaonekana bado hajakubali. Sasa Sarah anaendelea kuandika, anasema, utakuwa na roho nzuri, hukujua jinsi ya kutunza mke, sababu ya maovu yako, natumaini utajua kutunza mtoto, ukome kuongopea mashabiki zako. Da, I post in Swahili language so everybody will understand. Alimaliza Sarah kwa kuandika hivyo. Sasa huu ujumbe ulifuatana na ujumbe mwingine ambao uliandikwa baadaye na Sarah, na huu ujumbe ulikuwa mrefu kidogo na ulipambwa na picha mbili tatu. Moja ya picha ambayo ilipambwa ni ile ya harusi. Unajua picha za harusi za Harmonize hazikuwahi kutawanyika rasmi sana. Sasa Harmonize, Sarah anapoposti picha hii ya kufungwa kwa ndoa ya Harmonize na Sarah, inathibitisha kwamba ni kweli ile ndoa ya siri ilifungwa. Lakini Sarah ameandika maneno haya hapa: niliolewa na wewe kwa sababu nilikupenda. Huu ni waraka wa pili sasa, kwa maana ya kwamba waraka wa kwanza ulikuwa ni ule ambao uliandikwa kwa Kiingereza kwenye IG, lakini Sarah ameandika tena huu: niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ulikuwa na kila kitu kwangu, na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote. Nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa uko tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yoyote, na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi. Sarah anaendelea kuandika, anasema, au kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri. Kwa maana kwamba hapa ukisoma sentensi hii inaonyesha kama Sarah kwa mchango mkubwa, kama maneno mengi yanavyosemwa, anatia mpunga sana kwenye maisha ya mchizi Konde Boy. Sasa Sarah anaendelea kuandika, anasema, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni mwongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano, ndoa, na kama nikiviweka vyote hapa kila mtu atashangaa. Sasa hivi ni vitu vingine ambavyo mimi na wewe hatuvifahamu. Unajiuliza ni vitu gani, au ndio haya haya maneno ambayo umekuwa ukiyasikia? Na maneno haya yamekuja baada ya tetesi kwamba Harmonize anatoka na Kajala. Tuachane na hiyo, tuendelee na waraka. Anasema, sababu unasuka tofauti kabisa, siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sasa anajaribu kuoanisha matendo na muonekano wa Harmonize. Kama unakumbuka waraka wa kwanza anasema Sarah alilalamika kwamba Harmonize alimghilibu kwa tabasamu lake, Kwa hiyo bado anaendelea kusisitiza maneno hayo. Na Sarah anaendelea kuandika, anasema sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata kwa moja nilokufanyia. Na sasa umechelewa, maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia. Kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe, sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yeyote umtakaye maishani. Na ninakushauri jifunze jinsi ya kuthamini kile watu walichokufanyia. Amemaliza kuandika kwa Kiswahili na caption ya kwanza hata mwanzo alisema anajaribu kuandika Kiswahili kila mtu aelewe. Kwa sababu ni kawaida ya Sarah sana huwa ana post na kutweet kwa Kiingereza. Sasa Sarah ameongeza maneno ya Kiingereza, anasema maneno yale yale ambayo ameandika kwa Kiswahili ndio yale yale ameandika tena kwa Kiingereza. I married you cause I loved you, you were everything to me and I had choose you the way, just the way you were. I gave you all my love and I did my best of your happiness something. Sasa ameandika maneno yale yale ambayo ndio ya Kiingereza lakini tafsiri ile ile ya Kiswahili ambayo nimekusomea hapo awali. Sasa unajua maswali yako mengi ya kujiuliza, lakini hivi karibuni kulikuwa na tetesi kwamba Sarah ana watoto mapacha na kila mtu akawa anajua Harmonize na Sarah wana watoto. Lakini pia kipindi cha nyuma kuwa na tetesi kwamba Sarah ana watoto. Je, ni kweli kwamba hizi ni habari tu za mitandaoni ama ndo hizi story ambazo ukisoma comment za mashabiki wengi kwenye mitandao wanasema huu sio mwandiko wa Sarah, hii ni posti za Harmonize. Sasa mimi na wewe kweli tunakubaliana hizi posti kweli anaandika Harmonize ama anaandika Sarah? Sasa hayo ndiyo maswali ambayo yanabaki vichwani mwa watu wengi. Je, ni kweli Sarah kama ilivyo asili ya watu wengi ambao wanatoka Ulaya, mara nyingi watoto wamekuwa wakiwafanya ni maisha binafsi, hawaweki sana kwenye mitandao. Je, ni kweli Harmonize na Sarah wana watoto ama hili jambo wanafanya kutuzuga tu? Tayari mitandao inaendelea kurindima, kila mtu anajaribu kuzungumza jambo lake. Mimi na wewe tupate nafasi ya kujadiliana hapo kama vile ambavyo masuperstar hawa ambavyo tunawapenda na tunawafuatilia. Mimi na wewe kuna maswali ya kujiuliza hapa. Mpaka sasa kwenye status ama kwenye utambulisho wa akaunti ya Instagram ya Sarah bado hajafanya mabadiliko yoyote ya kuonyesha kwamba yeye ni mtu tofauti na ni kweli amebadilisha, kwa sababu akaunti yake bado inasomeka kama Sarah Michelotti na ni public figure kama ilivyoelezwa na Queen between Tanzania na Italia, kwa maana anatambulishwa na bendera za nchi hizo, na ameandika Italian Girl, Konde Girl, na hii inafahamika sana. Mapenzi yalikuwa moto moto kipindi kile Harmonize bado yuko WCB, mpaka kwenye zile safari ambazo Harmonize alisindikizwa na Sarah nyumbani. Na unakumbuka moja ya show ambayo ilifanyika na Ngwanda, Harmonize alimtambulisha Sarah jukwaani na mashabiki wakapagawa sana. Sasa maswali mengine mimi na wewe tujiulize, ni kweli kama mkiachana ni sawa kuleta maneno yenu kwenye mitandao ama mambo haya pia yanapaswa yamalizike, au kama mnamalizana inabidi muachane juu kwa juu? Hilo ni swali mimi na wewe tunaweza tukaendelea kucomment hapo chini tukijadiliana wanakitaa kwenye Mastori Extra. Mimi naitwa Mzee wa Mikito, kama kawaida naendelea kukudondoshea moja na mbili. Asante.
Mzee wa Mikito Nunu.
Mastori Extra.